Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama ba'du. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo tunayoizungumza ni ukombozi, ukombozi, ukombozi. Watu wengi wanatumia neno ukombozi, wanatumia lakini hawatumii vile linavyohitajika au tulivyokusudia sisi. Kuna watu hapa nyuma walipita, walikuwa wanawachukia kabila fulani, watu fulani wanawachukia kabila fulani, tena ni watu wa dini, tena ni watu wa dini. Sasa wakatangaza ukombozi wao. Ukombozi wao ilikuwa ni kuwatia chuki, ni kuwatia chuki wale watu wengine wawachukie wale wanaowachukia wao. Kwa vile walikuwa wale ni wa Asia, basi wakasema saa ya ukombozi imefika, kwa maana sasa wawafanyie vurugu wale watu wa Asia wote ili waondoke. Sisi hatusemi ukombozi wa namna hiyo. Tunaposema ukombozi tunakusudia kwamba wakul jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Waambie kwamba imekuja haki, haki imeshafika, wazahaka albatil, na batili itaondoka wakati wote. Sasa kwa sisi wa Afrika, Afrika nzima sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwakomboa wa Afrika, na pengine wao wenyewe hawajajua kwamba sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea msaada wa kuwakomboa. Kama maneno yake anakuja Allah anasema waqul jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Tulizungumza hapo nyuma kwamba NATO na wenzake Marekani wote matokeo yake ni hasara tu, watapata hasara tu, na wao vile vile wataharibikiwa. Na kweli imeshaonekana leo kwamba Wamarekani wanaharibikiwa. Na katika kuharibikiwa kwa Wamarekani, Wafaransa na wengine kundi hilo la NATO ndiko kutengenea kwa Afrika. Afrika Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtu. Kama tulivyozungumza katika YouTube zetu zilizopita, tulisema hivi, Allah alipotaka kuwakomboa Bani Israeli aliwapelekea mtu ambaye mwenye kusubutu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuwakomboa watu wa Madina na Uislamu wote, Waislamu wote, Allah Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume Muhammad. Kwa hivyo Allah kumbe kila anapotaka kukomboa analeta mtu ambaye anaweza kusubutu katika kuwakomboa wale watu. Sasa ni juu ya wale watu Afrika, ni juu yetu sisi wa Afrika sasa kukamatana kitu kimoja, kukamatana kitu kimoja, na tusiwe bado tunabanwa katika uongo ule ule. Manake wametubana wazungu kupitia demokrasi, kutumia demokrasi, wanaitumia hii demokrasi, wanamweka mtu ikiwa hakubaliani na wao, hakubaliani na wao kuchukua mali za nchi, hakubali yule mtu, wanamuondosha kwa kipengele cha demokrasi, au wanatumia silaha, wanaweka magenge ya watu mpaka yule mtu anaua. Na leo yule yule ambaye leo wamempa silaha, wakiona kwamba kashtuka, anaona kwamba bora mimi na nufaisha wazungu tu, basi yule yule naye atageuzwa, atapewa mwingine silaha ampige yeye. Kwa hivyo kipengele hivi, mambo mawili haya ndiyo Waafrika yametuumiza. Lakini leo Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tumshukuru, inaonekana kwamba Waafrika sasa Mungu anataka kuwakomboa na atawakomboa Waafrika Mwenyezi Mungu akijalia kupitia kwa mtu maalumu huyu Bwana Putin. Bwana Putin ni mtu ambaye aliyethubutu sawa sawa na anaelewa uzalendo wake, na watu wa nchi yake pia vile vile wamethubutu sawa sawa na wanaelewa uzalendo wao. Na leo tayari mambo yameshaanza kuwa mazuri, tukitizama kwamba Niger na nchi nyingine wenzake wote wamekaa sawa sawa. Na tulikuwa tuna hofu kwamba itatumika hii ECOWAS, itatumika ECOWAS kuwashambulia Waafrika. Yaani sasa watumike, Nigeria itumike kuwaumiza Mali, yaani Waafrika wawaumize sasa Waafrika wenzao. Kazi ya wazungu iwe wao wanaleta silaha tu. Lakini tunashukuru inavyoonyesha kwamba nani hawa Nigeria wamefahamu kiasi fulani, na tunaomba na tunasema kwamba tunaomba serikali ya Nigeria na viongozi wa Nigeria wasijaribu kabisa kabisa, wasijaribu kabisa kuwashambulia Mali, kuwashambulia Niger na watu wengine, kwa sababu hawa ni Waafrika wenzao na mapinduzi yao walioyafanya kwa bahati yanakubalika na watu wao. Kwa hivyo wasiwadhulumu watu wao, wakawapa fursa Wafaransa wa kurudi tena kuwatawala. Ona ndugu yangu, ona ndugu yangu wa Afrika, hebu tuoneni jambo moja tu mimi nitalizungumza. Kiongozi wa Ufaransa Hivi karibuni alizungumza, anawaomba radhi wa Afrika. Kiongozi wa Afrika, wa Ufaransa, rais wa Ufaransa anazungumza kwamba tunawaomba radhi wa Afrika kwa mambo aliyofanya mababu zetu sisi kuwafanyia Waafrika. Kwa hivyo tunawaombea radhi, lakini ukitizama yale ambayo anawaombea radhi wa babu zake ndio yale yale anafanya yeye. Bado anakusanya silaha ili Waafrika wa Niger wauliwe, ili Waafrika wa Niger wazalilishwe na mali zile za Niger zitumike kwao. Lakini tunashukuru, tunaomba Waafrika sasa wawe na mahali pa kukutana. Mahali pa kukutana ni Russia.